Hello guys, hope you good. If you are new here, I go by the name Stella Mukami. Welcome all to my YouTube channel. So on today's video, it's gonna be crazy because I'm telling a story what happened to me in Nairobi CBD. So let's get to the video. So it was back then. I used to live in a place called G City in Kajiado County, and my boyfriend used to live at Kinoo. So I used to visit him on weekends. You know what I mean? So this Saturday, one Saturday, akaniambia I go as usual. So I used to close job at around 9. So after kufunga job, nikamuamulia nilivalia a very short nini skirt, but si ati ilikuwa short vile, ilikuwa inafika karibu na magoti, although ukitembea ilikuwa inapanda panda juu. So nilivalia that nini skirt, then nikavalia a top. Alafu kulikuwanga na hizi nini zilikuwa zimetoa, sijui niite sweater, blouse ama nini nini, mbele imepasuliwa hivi, haina like ya kufunga, alafu nyuma sasa ni refu. I hope mna get hiyo nini, sijui mi ilikuwa inaitwaje. So nilikuwa nayo, so nivalia that ka small ka skirt na hiyo na top, alafu nikavalia sasa hiyo juu, so like inanificha nyuma but mbele sasa iko wide open. So after kufunga job, si mimi nikatoka. So kiatu ilikuwa flat. Mi mambo ya viatu ziko juu hapana. Kibweni ramba tena Nairobi CBD. Nilikuwa nimeamua leo acha nivalie sasa heels. Nilikuwa na maboot. Nikavalia boots zangu. Si ni heels. Sasa hiyo siku nilikuwa naendea sister yangu tao. Alikuwa anatoka ushago. Sasa nilikuwa namuendea tao sasa akuje kwangu. Ndio mimi na boot. So hiyo siku nikamwacha nivalie boots zangu. Ndio mimi kwa boda. Nikafika kwa nini stage, nikapanda mat, nikafika tao. Kufika tao after sasa kushuka, sasa niko tao Nairobi. Hey, wacha miguu ianze kumisbehave. Nilikuwa naenda hivi hivi. Karibu nianguke, like kila mtu sasa ananiangalia. Like sasa hizi ni gani? Nakwambia kufika stage ya kwetu sasa hakuna kitu sikuwa nimeni. Lakini mimi na ujinga wangu sikufikiria aje ama nitoe hizi viatu nibuy zingine. Sikufikiria kitu kama hiyo. Hizo viatu ziliniaibisha. Since then sijawahi zivalia tena. Mimi na kiatu iko juu. Wacha tu nikae kienyeji ama kienyeji na ni hiyo ni kitu nimeitikia. So sasa turudi sasa kwa story. Sasa nimeng'ara, nilitokanga kwa nyumba around saa 4. Kufika tao ilikuwanga kitu saa 5. Nikawekwa hapo railways. Kuwekwa railways sasa nikashuka nini, nika cross the road nikaenda the other side. Sasa ndio mimi niko hapo kwa kare, si mnaona kare ka barabara kana kuanga hapo, pale wasi wanakaanga hapa hapa, si unajua Nairobi CBD venye inakuanga. Sasa usiku watu wanakaanga hapo kwa wako kaje watu tembea mchana. Sasa usiku watu wanakaanga hapo. Wanaume the nini machokos na hao watu wengine. Sasa ndo mimi hapo nakanyanga makubwa makubwa hapo mdage mdage. Kidogo kidogo naona maboys wameanza sasa kuongea na huko chini. Sasa sijui wanasema ni sasa venye sasa waliniona huko mbali. Sasa kufika hapo karibu na wao, nikaona wote sasa wameniangalia sasa, attention sasa yote iko kwangu. Nikasikia mmoja ameniuliza aje, ndio kuingia job. Mimi sikujua ni sasa hii ni gani ati naambiwa ndio kuingia job. Mimi nikapanda tu niko zangu napanda. Yeah. Sasa unajua wako wengi hivi, wako wengi. Ha, mimi ndo napanda nikasikia sasa wameanza kusema, wengine akaniuliza ndo kuingia janta. I was like, na kwani janta naambiwa ndo gani? Sasa ndo akili ni hit.
Hao wase wanaona ni kama mi ni prostitute, sasa ndo naingia kazi. Sasa juu ile ndo masaa yao. Hey, na wao nilijiambia sasa hapa ni gũthiĩ rĩu, yani naenda nikiendanga. Sasa sijui sasa the next thing watafanya ni walikuwa wengi. Sema sasa kuweka ngia sijui 200, sijui kuna kwanga na hiyo ama nilieka, nilipanda hiyo mtaa, ndio mimi rrr, nikafika stage ya Kinoo, nikapanda kwa mat, ndio mimi hiyo Kinoo. Hata sikuambia boy wangu chenye kirini ya penyia. Hey, Stella alikuwa amebeba nini nguo za kuchange, hakuanga na nguo za kuchange. Asubuhi yake sikurudi njia ya tao, mi nilirudi njia ya Kikuyu. Nikaenda Kikuyu, nikafika Karen kwa nyumba. Since that day tao natembeanga, nilikuwa natembea tao kama mwokofu. Sitakangi mambo ya tao. See you on the next video guys. Remember to subscribe. Rose. I love you. Mwah.